Kwa upande wangu hakuna effect yoyote. Kama unavyosema, jana nilijitahidi kumwandikia pale Shamsa kwamba sihitaji kuongea kuhusu yeye, sababu mwisho wa siku sisi wasanii kila mmoja anajua story ya mwenzie, lakini siwezi kukaa hapa katika vyombo vya habari nikaanza kuzungumza maisha ya Shamsa, sababu mwisho wa siku sio maisha ambayo yananihusu, yanayonihusu ni maisha yangu. Ila kwa kuwa yeye ameamua kunizungumzia, acha yeye awe msemaji wangu, lakini mimi najua kwamba even yeye hayuko perfect katika upande wake, na ndio maana mpaka sasa hivi ana mtoto ambaye kazaa na mtu mwingine, bado ana mume kaachika, bado anazunguka kwenye vyombo vya habari kuwaongelea wanaume zake vibaya. So I don't want kumjibu zaidi hapo, lakini ninachojua tu yeye mwenyewe ni bora mimi.
Okay, swala la Shamsa kufanya kiki limekuwa mzito sana, lakini kwa wewe pia kuna ukweli wowote kuhusu?
Sijui watu wanavyoichukulia, lakini kama ni kiki, kwa sababu mwisho wa siku kama ni mtoto, ni kweli yule Shamsa amezaa mtoto na amelalamika kuhusu baba mtoto wake, sidhani kama ni kiki. Kwa hiyo kama haya mengine ambayo yeye ameongea kwa upande wake, yeye anahisi yuko sahihi kwa upande wake, sitaki kuweka cha kwangu. Mimi kwa upande wangu sina tatizo naye, na namuona ni mtu ambaye, unajua mtu umeshaingia kwenye ndoa umeachika, afu hauna direction, so anaweza akawa hayuko sawa au wherever. Ndio maana sitaki kuongea sana kumuhusu yeye.
Mimi swali langu, utamsaidia mama mjamzito akiwa na ujauzito ama je, utaendelea kusapoti ile hali mpaka akipata mtoto na malezi
Hapana, malezi sitafanya, malezi atafanya mwenyewe. Sisi tutam
na uwe yani swali langu liko hivi, mama mjamzito ambaye hana uwezo wa kujimudu katika hali ya ujauzito, utamsaidia atajifungua salama. Occupation, matumizi ya yule, sio matumizi, yani how, unajua mtoto ni mchanga, anahitaji zile basic needs za mtoto katika kipindi kile cha uchanga. Je, are you going to support bado ya
Sisi sehemu ambayo tutasapoti ni kuanzia pale tutakapomkuta na tumbo mpaka atakapojifungua salama, kama ni sehemu ya kujifungulia, kama ni nepi za mtoto na nini. Akishamaliza tu kumtoa yule mtoto, unajua ujue wanasema punda hashindwi na mzigo wake, sijui. Yaani yule mtoto hawezi kumshinda yule mama. So vyovyote vile atamlea. Nikisema eti na watoto pia tutawalea, nitakuwa muongo ndugu yangu. Kwa hiyo kuanzia pale itakapoishia tu, sisi tutakuwa tumemaliza msaada wetu na yeye ataendelea.
Nina swali hapo kidogo
Unataka ongezea kidogo?
Nataka naomba nimsaidie auntie kidogo.
ongezea
Mama Kijacho kupitia Aunty Ezekiel kama alivyosema auntie, itamsaidia mama ambaye ni mjamzito kwa kuweza, unajua kuna vitu vingi, kuna elimu ya mama na afya yake na mtoto, sawa, lakini pia ndio maana tukasema tunahitaji kuweza kushirikiana na watu mbalimbali kupitia auntie, kipindi ambacho atakuwa anaishi na hawa mama 12, watakuwa watapata elimu, watapata chakula bora, kutakuwa kuna madaktari kwa ajili ya kuwaangalia. Kwa hiyo hii kitu itafanyika, lakini kama alivyosema auntie, tuna plan kwamba mpaka tuhakikishe kila mmoja amejifungua. Kwa hiyo tuna expect kupitia show ya Mama Kijacho inaweza ikapata, ikatengeneza au inaweza mpaka show inaisha tutakuwa tuna watoto 12 ambao tutahakikisha wote wanapatikana salama kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini pili, tunakaribisha watu ambao wanaweza wakamsupport kupitia hii program itakapokuwa inaendelea. Huwezi jua, anaweza akatokea mtu akasema sawa, hawa watoto wote mimi watakapoanza hatua fulani nitachangia kitu fulani.
Mtalea.
Kwa hiyo tunakaribisha, karibuni sana kama kuna wadau, watu binafsi, aidha kipindi cha wakiwa wajawazito, hata baada ya wajawazito, kila mtu atakapoguswa. Yeah.
Swali kwa anti hapo. Mambo yako mengi yamesemwa, ukiachana pia hata maneno ambayo aliyosema Shamsa Ford kuhusu baba wa mama nani wa Kijacho hapo. Nadhani itakuwa ni vizuri zaidi kama ungewaweka wazi mashabiki zako na watu wengine pia ambao pia wanafuatilia mambo mengi sana. Nani baba wa Kijacho? Kipi mashabiki wajue?
Mashabiki au wewe ndio unataka kumjua?
Sio mimi, mimi na represent tu.
Okay, kilichopo ni hivi. Unajua hakuna mtoto asiye na baba, eh? Kila mtoto ana baba yake. Na mwisho wa siku hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuficha baba wa mtoto. Hata nikificha leo, lakini kesho nikimzaa tunajua mtamkagua na mtampa baba. So mi nadhani kupitia mama mjamzito, tabasamu kwa kila mjamzito, Mama Kijacho, tabasamu kwa kila mjamzito, mtaenda kumjua baba. Ni lazima nimtaje, yani siwezi kumwacha. Yani ni lazima.
So tuendelee tu kufuatilia humu.
Yeah, mi nilikuwa nina swali ambalo amelijibu, nadhani nitaliongezea nyama alafu nitaendelea na kingine.
Okay.
By the way, hongera sana, maana hiyo hatua ni nzito, sio masihara.
Thank you. Thank you.
Ni kinachojitokeza ni kwamba kwenye familia tunachokifahamu ni kwamba mtu anapokuwa anafanikiwa kupata nafasi ya kutoka kukuletea mjomba, huwaga furaha inatawala kwenye familia ya pande ya kwanza na pande ya pili, pande zote mbili. Nitamani kufahamu kwa upande wa kwako wewe na baba wa mtoto wako mwingine pamoja na upande wa familia nyingine, kama ndo huyo huyo ama kama sio huyo, umesema utatuinform. Nitaka nifahamu mahusiano yako wewe pamoja na Monte Yobi kwa sasa hivi yakoje, kuhusiana na hizo sehemu ambazo zinaendelea kwamba sasa hivi sio yeye, si kama ni yeye au pamoja mtoto wako.
Kiukweli nimekuja kuongelea kuhusu reality show yangu. Nisingependa kuongelea, maana nikianza kuwaongelea na hao nitakuwa kama Shamsa Ford sasa. Sijaja kuwaongelea wanaume, nimekuja kuongelea sisi na memba zetu. Mwingine?
Lakini pia anti audition itafanyika lini na wapi au tangazo litafanyika?
Asante, ni swali zuri sana. Audition of course, kama alivyosema auntie, hatuwezi kuita kama audition, lakini itakuwa ni mchakato wa kuwapata hawa wanawake au wasichana 12. Utakuwa ni mchakato, haitakuwa audition. Yeah. Kwa hiyo mapema tu baada ya kipindi hicho kuzinduliwa, kwa watu ambao mnafuatilia page au page ya SwahiliFlix na kurasa za Aunty Ezekiel, atawatangazia ni lini na mchakato utakuwaje katika kuwapata hawa wasichana na wanawake 12 wenye uhitaji wa kupata msaada na kushiriki katika kipindi hichi cha Aunty Ezekiel.
Nadhani tumemaliza. Okay, mimi niseme tu asante sana. Nashukuru wote kwa kujitokeza kwenu na nahisi kupitia SwahiliFlix tutaenda kuendeleza gurudumu hili mpaka pale nitakapoishia. Nawashukuru sana.